Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na deep dive kuhusu Atlantis. Yani ili uweze kuelewa vizuri ulimwengu wa movie za Aquaman, lazima ujue vizuri ulimwengu wa Atlantis. Yani movie ya kwanza ya Aquaman ambayo ilitoka mnamo mwaka 2018 na movie ya pili ya Aquaman ambayo ilitoka mnamo mwaka 2023. Na kwa ujumla ulimwengu mzima wa Kingdom ya Atlantis imebezi katika Greek mythology. Yani long time kitambo, according to Greek mythology, kulikuwa kuna nchi moja ya kibabe ilikuwa ikiitwa Atlantis, na ni nchi ambayo ilikuwa imeendelea vizuri kabisa katika sekta ya sayansi pamoja na teknolojia. Na siri kubwa kabisa ya maendeleo ya kiuchumi, kisayansi na kiteknolojia ya Kingdom ya Atlantis ilikuwa ni nguvu moja hivi kutoka kwa mungu mmoja wa Kigiriki aliyekuwa akiitwa Poseidon. Na kwa wale washikaji sasa ambao wamecheki review ya TV show ya Percy Jackson, nadhani watakuwa wanamfahamu vizuri Poseidon, yani kama mungu mmoja wa Kigiriki mwenye uwezo wa kucontrol bahari. Na siri kubwa kabisa ya maendeleo ya kiuchumi yalikuwepo katika mkuki mmoja special hivi wenye meno matatu ambao kwa lugha ya mashenzini na ulimwengu wa DCU tunauita the Trident of Atlan. Yani Atlan hapa sasa alikuwa ni mfalme au kiongozi wa Empire ya Atlantis. Na huyu mungu wa bahari wa Kigiriki anaitwa Poseidon ndiye aliyosaidia kutengeneza huu mkuki. Na kama tunavyojua sasa, nature ya binadamu wa kawaida mara nyingi huwa anapenda power, na uchu wa madaraka pamoja na power ndio ilikuwa sababu kubwa kabisa ya Kingdom ya Atlantis kuanguka na kuingia ndani ya maji. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, ni vitu gani hasa ambavyo vilisababisha hii Atlantis kuzama ndani ya maji? Na je, baada ya kuzama ndani ya maji vitu gani hasa vilitokea na kusababisha hii Atlantis kugawanyika katika kingdom saba? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Wanasayansi wa Atlantis katika kiu kubwa kabisa ya kupata nguvu zaidi kutoka katika mkuki aka the Trident of Atlan, kwa bahati mbaya walitengeneza nguvu kubwa zaidi ambayo nguvu ilipasua hii nchi au ufalme wa Atlantis, na nchi nzima ya Atlantis ilizama ndani ya maji. Ila sasa kupitia hii nguvu ya Trident of Atlan kuna vitu viwili vilitokea, yani wale wananchi waliozama ndani ya maji waliundergo process mbili, yani kuna wachache ambao waliundergo process moja inaitwa evolution na kuna wengine ambao waliundergo process moja inayoitwa devolution. Na kwa wale washikaji sasa ambao walipata F za biology pamoja na historia, tunapozungumzia evolution ni ile process ambayo binadamu walibadilika kutoka nyani na kuwa binadamu. Au kwa lugha nyepesi kabisa tunaweza sema kwamba evolution ni process ambayo kiumbe kinabadilika kutoka kiumbe cha kawaida au dhaifu na kuwa kiumbe bora. Na devolution sasa ni kinyume cha evolution. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sasa kuna baadhi ya wananchi wa Atlantis baada ya kuingia ndani ya maji miili yao ilibadilika na kuweza kupumua ndani ya maji. Kwa hii process sasa ndio tunaita evolution. Yaani waliadapti baada ya kuingia ndani ya maji. Ila kuna baadhi ya wananchi sasa baada ya kuingia ndani ya maji kweli walikuwa na uwezo wa kupumua, ila baada ya kuundergo evolution waka undergo devolution, yaani walibadilika kutoka binadamu wa kawaida na kuwa samaki wasiokuwa na akili. Na hii migawanyiko sasa ambayo ilisababishwa na evolution pamoja na devolution na baadaye siasa za hapa na pale ilisababisha hii kingdom ya Atlantis kugawanyika katika kingdom kuu saba. Na kingdom ya kwanza kabisa ndio kingdom yenyewe hii ya Atlantis, ambayo kiongozi wake kipindi hicho alikuwa ni mfalme mmoja hivi anaitwa Atlan, na ni kingdom sasa ambayo baadaye ilikuja kumilikiwa au kuongozwa na King Arthur aka Aquaman. Na kingdom ya pili ilikuwa ni kingdom moja hivi inaitwa Zebo, na ni kingdom fulani ambao watu wake wanafanana kabisa na watu wa Atlantis, ila tofauti mkubwa ulikuwa ni tofauti wa kisiasa. Na hii kingdom ilikuwa ikiongozwa na mfalme mmoja hivi anaitwa Nereus, ambaye nafasi ilikuwa ikichezwa na mchizi mmoja anaitwa Dolph Lundgren. Na ni kingdom sasa ambayo alikuwa anatoka huyu mke wa Arthur alikuwa akiitwa Mera. Na huyu Mera sasa tulimuona vizuri katika movie ya kwanza kabisa Aquaman ambayo ilitoka mnamo mwaka 2018. Na kingdom ya tatu sasa ilikuwa ni kingdom moja hivi inaitwa Kingdom of Fishermen, na hawa pia waliundergo evolution, ila kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri miili yao ilibadilika na kuwa miili kama ya samaki. Na ni kingdom fulani hivi ambayo ilikuwa vizuri sana katika teknolojia, ila vile vile ni kingdom ambayo ilikuwa vizuri katika mambo ya hekima. Na naweza sema hii kingdom ya Fishermen inafanana sana na kingdom ya Manguva.
ambao kwa lugha mashenzini tunaoita mermaids, ambao tumeona vizuri katika adaptation ya movie ya Disney, na vile vile tuliwaona vizuri katika TV show moja ya kibabe inaitwa Siren. Na tukiangalia sasa hapa, ingawa concept ilikuwa ni moja, ila design ilikuwa tofauti. Yani katika ulimwengu wetu wa DCU au Nguva au Kingdom ya Fisherman, muonekano wao ulikuwa na muonekano kama wa samaki. Ila vile vile tukiingia moja kwa moja katika ulimwengu wa Disney, au Nguva walikuwa ni nusu samaki nusu binadamu. Yani kiwiliwili cha juu kilikuwa ni binadamu na kiwiliwili cha chini kilikuwa ni samaki. Ila vile vile sasa tukiingia moja kwa moja katika TV show ya Siren, hawa nguva walikuwa wanabadilika na kuwa umbo la samaki wanapoingia ndani ya maji, ila sasa wanavyotoka nje ya maji walikuwa na umbo la binadamu, ila concept ilikuwa ni moja. Na kingdom ya nne ilikuwa ni kingdom moja hivi inaitwa The Brine, na hawa sasa miili yao ilikuwa na umbo kama ya kaa, ambao kwa lugha mashenzini tunawaita crab. Na katika ulimwengu sasa wa DCU au ulimwengu wa ufalme wa Atlantis, hawa The Brine mara nyingi walikuwa ni kama waasi ndani ya Atlantis, yani mara nyingi walikuwa hawakubaliani kabisa na Empire ya Atlantis. Na kingdom ya tano sasa ilikuwa ikiitwa The Trench, yani kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili The Trench inamaanisha mtaro. Kwa hiyo sasa kingdom ya The Trench aka mtaro ilikuwa ikipatikana katika kina kirefu zaidi ndani ya bahari, na watu wake sasa ambao walikuwa wanaishi pale walikuwa wameundergo devolution, yani walikuwa wamebadilika kutoka binadamu wa kawaida na kuwa samaki mtu. Na wasamaki mtu sasa mara nyingi walikuwa ni ukorofi, watata, na walikuwa wakiishi kama masavage ndani ya bahari. Na chini sasa ya Kingdom of the Trench au ufalme wa mtaro kulikuwa kuna bahari iliyojificha ambapo kwa lugha mashenzini tulikuwa tukiita The Hidden Sea. Na hii The Hidden Sea tuliiona vizuri katika movie ya kwanza kabisa ya Aquaman, pale mama yake na Aquaman alipofanikiwa kujificha baada ya kutupwa na mfalme wa Atlantis kwa sababu ya kuzaa na mtu kutoka nje ya Atlantis. Na huyu hakuwa mwingine, alikuwa na baba yake na Aquaman. Kwa hiyo in short sasa ufalme wa Atlantis walikuwa wakiitumia The Trench au ufalme wa mtaro waliona makosa kwa nia ya kuwaua. Yani walikuwa wakiamini kitu kimoja, kama mtu akitupwa ndani ya ufalme wa mtaro basi bila shaka atafariki dunia. Na kingdom namba 6 sasa ni kingdom moja ilikuwa ikiitwa The Kingdom of the Deserters. Na hawa sasa walikuwa ni pati ya Atlantis, ila kwa bahati mbaya au bahati nzuri waliamua kuhama na kutengeneza mji wao mwingine au ufalme wao mwingine. Na baada ya miaka mingi sana kupita, hii Kingdom of the Deserters iliishiwa maji na kukauka, na asilimia kubwa ya wananchi wake walifariki dunia, na waliobaki sasa walikuwa na tabia fulani hivi za kivampire. Na hii Kingdom of the Deserters tuliiona vizuri katika movie ya Aquaman 2 The Lost Kingdom. Na vile vile pia Kingdom tuliiona ndani ya Aquaman 1 pale Aquaman alipoamua kwenda kuitafuta ile The Trident of Atlan. Na mara nyingi sasa watu wa Atlantis wanakuwa wanaitumia The Kingdom of the Deserters kama jela ya wahalifu wao. Mfano mzuri sasa alikuwa ni mfalme Orm huyu ambaye ni mdogo wake na Aquaman. Yaani baada ya kufanya makosa haya ndani ya Aquaman Part 1, ufalme wa Atlantis uliamua kumchukua na kumweka jela ndani ya Kingdom of the Deserters. Na pati kubwa kabisa ya Kingdom of the Deserters ni pati ambayo ipo ndani ya jangwa kubwa kabisa barani Afrika linaloitwa Jangwa la Sahara. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kabisa, jangwa la Sahara hili lilikuwa pati ya Kingdom of the Deserters kabla ya maji kukauka. Na kingdom ya saba na ya mwisho ndiyo hiyo The Lost Kingdom, ambayo enzi hizo ilikuwa ikiitwa The Kingdom of Necrus. Na kingdom ilikuwa chini ya mfalme mmoja hivi anaitwa Mfalme Krodax, ambaye huyu alikuwa ni ndugu wa mfalme wa Atlantis anaitwa Mfalme Atlan. Na kumbuka sasa hii Kingdom of Atlantis ilikuwa ikipata nguvu zake kupitia hizi nguvu za Trident of Atlan, ambayo hii Trident sasa ilikuwa imetengenezwa kwa kutumia nguvu za mungu wa Kigiriki huyu anaitwa Poseidon. Ila kwa upande mwingine sasa is Lost Kingdom au Kingdom of Necros, nguvu yake ilikuwa ikitegemea the Black Trident. Na hii Black Trident sasa nguvu yake ilikuwa imetengenezwa kwa kutumia black magic. Kwa hiyo tunaweza kusema sasa ufalme wa Atlantis nguvu yake ilikuwa ni nguvu za nuru, ila kwa upande mwingine is Lost Kingdom aka the Kingdom of Necros nguvu yake ilikuwa ni nguvu za giza. Na histori nzima ya The Lost Kingdom ndio pati kubwa kabisa katika movie ya Aquaman 2 ambayo imetoka mnamo mwaka 2023.
Na nikipata nafasi sasa hii wiki inayokuja tutavunja vunja Aquaman 1 pamoja na Aquaman 2. Ila kwa ujumla sasa hii deep dive ambayo nimeelezea leo ndio picha kuu kabisa katika ulimwengu wa Aquaman ndani ya ulimwengu wa DCU. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.